Sheria ichukue mkondo wake. Kila siku anasema udhalilishaji si mzuri, na udhalilishaji, mtu akidhalilishwa hawezi kupata dhamana. Kwa nini yapewe dhamana? Au ye mtu mzima kama ana watu serikalini na sie wanyonge? Sasa tuchukuliwe hatua ya kuwa huyu kafanya si vizuri, mtu achukuliwe, hata kama ana rais, mtu wake rais, baba yake, mama yake, ana yuko kwenye serikali, achukuliwe hatua. Hatuwezi kukubali. Kama hawezi yeye kuchukua hatua, basi Mwenyezi Mungu atachukua hatua.
Kila ukisikia limetokea kwa mwenzako hupata hofu na mashaka ya kujiuliza ni lini litakuwa zamu yako au kwa jirani yako. Tatizo la ubakaji kiukweli limevuka mipaka na hili la leo ni kubwa zaidi. Kijana Amir Hassan Ramadhan mwenye umri wa miaka 19, mkazi wa Jambiani Kichakanyuki, mkoa wa Kusini Unguja, anasadikiwa kumdhalilisha mtoto wa miaka 5 katika shehia ya Jambiani Kichakanyuki. Wakizungumza kwa huzuni na KTV, majirani na wanafamilia ya mtoto anayedaiwa kumdhalilisha wamesema kitendo hicho kimewaumiza sana na kuwaomba jeshi la polisi kulichukulia hatua kali za kisheria.
Nenda nyumba hiyo hapo kwa Alhariri, kamwite kakako muje mule. Akaenda kama miguu miwili, kisha akarudi nyuma, akanambia mama, mie sendi, naogopa. Tena mimi nikampeleka mpaka hapo hiyo nyumba kwa jirani. Akanambia mie sendi, naogopa. Nikamwambia ingia, akanambia siingii. Anene, akanambia naogopa mie, Amerika nifanyia hivi hivi hivi. Nikamwambia haya nenda. Akaingia akamuita kakake, lakini akatoka akanambia kaka hayumo. Yumo nani? Yumo da Fati. Nikamwambia kamwite. Alipotoka nikamwambia Fati, we nimekuja na kesi, mwanangu kanambia kesi yake, muulize mwenyewe. Akamuuliza dadake huyo mfanyaji wa hicho kitendo.
Fati ni nani labda huyo?
Akamwambia haya nieleze. Akamweleza yote.
Akamwambia mie dada nimefanywa hivi na hivi na hivi, ushanifahamu. Tena ndo akaulizwa yule mtoto mwanamume, akaulizwa na dada zake pamoja na yule shemegi yake mwenye nyumba, akamwazo kakataa, akasema mie sijafanya. Mwisho wa maneno akakubali kweli
Inasemekana huyu aliyemlawiti ana virusi vya ukimwi. Hili kwenu nyinyi ni kweli?
kweli, ndo tunasikia kweli anavyo, na ushahidi ndo upo ama kweli anavyo, kwa sababu ushahidi ndo ndugu yetu kapelekwa baada ya kufanyiwa, ndo kapelekwa kupelekwa, ndo madaktari wamesema kweli
Kafanyiwa.
kweli kafanyiwa kweli na vidudu vimeonekana.
Sasa tatizo hili tunashangaa limeingizwa kwenye taarifa habari asubuhi, na tunakaa mitaani, kijana bado tunamuona. Serikali mnatuweka upande gani? La kwanza. La pili ni changamoto ambayo bado serikali haijajua changamoto za kuwapa watu wenye kubaka. Utasikia mtu kapewa miaka 7. Miaka 7 akishakumaliza, akishakufika mtaani, miaka 7 ishaisha, tayari anakuja kuharibu na mwingine.
Nimemtafuta dada wa kijana anayesadikiwa kumdhalilisha mtoto huyo. Amesikitishwa sana juu alichokisikia kuhusu mdogo wake huyo.
Yeye kanambia walingia, yeye anavyosema yeye, walingia watoto akafukuza tu. Alikuwa anasema hajafanya kitu. Mimi naona mitihani tunamkuta mdogo wangu, kwa sababu kishapata aibu dunia nzima, na jambo hilo hamtaki kujulikana kila mtu. Tulikuwa tumemstiri mdogo wetu kwa maradhi yale, kila mtu anajua sasa hivi.
Naye mratibu wa wanawake na watoto Bi Riziki Yusuf amethibitisha kutokea kwa tukio hilo katika shehia yake na kutoa wito.
Limeniumiza sana kabisa. Nipo twalahi sifanyi lolote na namsikitikia, maana mtoto mdogo kabisa. Mimi nalizungumzia hapa, anapochukuliwa akafanya hivyo achukuliwe hasa, awekwe ndani. Maana hili suala gumu sana kwa sie watoto mdogo, tunasikitika, tunalia hasa wazazi.
Kwa Kwa upande wake, katibu wa Sheha Shehia Kichekanyuki Mzee Sinatama amewataka wananchi kutokuyafumbia macho matukio kama hayo na badala yake kutoa taarifa kunakohusika.
Tukio la mtoto kubakwa kweli limetokezea tarehe 24 mwezi wa 9 2019, lakini kwa bahati ofisi ya sheha imecheleweshewa kupatiwa taarifa hizo. Hatujui ni kwa sababu gani, ni kwa kutokujua tu au sijui. Sisi mimi na sheha tukamfuata Bwana Merisa tukamuuliza hayo maswala, na tulimuuliza hayo maswala akatujibu kwamba hili swala kweli liko. Sasa tukamuuliza kwa nini hujaleta taarifa kutoka kwako kuja ofisi ya sheha? Yeye akatujibu ni mughma tu ambao alikuwa nao, kwa sababu baada ya hilo tukio kushtukia kwamba limefanyika, yeye moja kwa moja akafukuzia kituo cha afya. Alipokwenda kituo cha afya cha Jambiani akaambiwa nenda kituo cha afya Makunduchi. Alipokwenda kituo cha afya Makunduchi akapimwa yule mtoto. Baada ya kupimwa ikathibitika kwamba kweli kabakwa. Likitokezea swala lote wasichukue hatua ya kwenda juu moja kwa moja, wapitie shehiani. Sheha ni mtu wa mwanzo kupata taarifa kabla ya kwenda aidha kituo cha polisi au kwenda kituo cha afya kwa mujibu wa kosa linavyotokezea.
Kwa maoni na ushauri tuandikie chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.